Vipi shemeji, mgonjwa anaendeleaje?
Namshukuru Mungu, hali yake sio mbaya sana wala sio nzuri sana, kwa sababu kuna dawa bado anatumia. Lakini pia namshukuru Mungu, siku ile alipata sindano.
Alipata sindano.
Ndio.
Ndio, kumshukuru Mungu atakuwa sawa tu. Hata hivyo nilipanga kuja kumuona, ila nimechelewa kurudi site. Sio kazi zangu zile shemeji. Kesho nitajitahidi nitakuja kumjulia hali. Na hata hivyo siwezi kuacha hivi hivi yani. 40,000 itakusaidia kidogo. Kupatia matunda matunda hivi.
Asante shemeji.
Ah, sawa, sijali. Tupo pamoja.
Kumbe rafiki, mnafiki rafiki, msaliti ulikuwa hakika kwenye dunia adui, adui atoki mbali. Leo naumia kwa sababu ya rafiki wa karibu. Sijategemea kama ungefanya hivi, umenipiga zongo.
Napenda kusema kwamba pole sana ndugu yangu Samiri. Tambua pia kwamba kuumwa ni ibada. Kwa hiyo usihuzunike, usijihisi mpweke. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na kuanzia leo nipo bega kwa bega na wewe. Linalokuta wewe ni la kwangu. Kwa usijali ndugu yangu, tupo pamoja, nitapambana mpaka nahakikisha unakuwa sawa kabisa na unaendelea na shughuli zako. Haina haja ya kuhuzunika. Shemeji, tupo pamoja. Usa. Yeah. Samiri ni mtu wangu kwa muda mrefu sana. Tumeishi vizuri sana. Utakuwa sawa ndugu yangu.
Nashukuru. Fred, nashukuru sana kwa kujitoa, maana kutoa si kuwa nacho, kutoa ni moyo, kwa sababu ndugu marafiki wangu wengi wamejitenga na mimi, na nasikia furaha sana wewe kwa mwanga. Mimi naumwa sana, lakini wewe umekuwa bega kwa bega na mimi. Nisipokushukuru nitakuwa sina binadamu. Mungu huyu akuweke sana, akuweke sana. Mke wangu,
Abe mume wangu.
wewe Fredi ni mtu mwema na ni rafiki yangu wa muda. Yeah, anapojitoa naweza kusema tumezaliwa tumbo hilo moja. Mungu atakulipa sababu moyo wako wewe moyo wa kipekee sana. Sawa, nashukuru. Nashukuru sana.
Shemeji, asante kwa msaada wako, lakini pia tunashukuru kwa ajili yako kwa sababu umejitoa juu yetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana, uendelee na moyo huo huo.
Amina. Mungu akimpatia mja wake mtihani wote, ameshamwandalia majibu. Kwa hiyo milele utakuwa hivyo. Utumia dawa tu kwa wakati, jitahidi ule, utakuwa sawa tu rafiki yangu. Utaendelea na harakati zako za kila siku.
Sawa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Sawa.
Vipi shoga yangu?
Mbona hai hai hivyo?
Hai hai wapi? Yaani kuna mtu kanipotezea mudi.
Kumekucha tena. Haya, nani akupotezea mudi?
Silo li Fredi.
Kafanya nini tena?
Yaani mtoka zangu huko nimekutana na Fredi. Nimemchamba, nimempa makavu yake. Sura limemshuka.
Shoga yangu unajitafutaga matatizo. Haya, unavomchamba Fred angekupiga na unamchamba kafanya nini?
Anipige. Kwanza alinyanyua mkono wake. Mbona nilimjazia watu? Yaani nimemchamba. Mambo anayofanya yeye na Semeni sio mazuri. Yeye akatoka na mke wa rafiki yake. Afu kikubwa mimi namuonea huruma yule Samiri. Kupata matatizo kidogo tu. Mwanamke tena moja mbili moja mbili mpaka kwa Fred. Mwisho wa siku wanawake wote tunaonekana malaya. Na usikute sio Semeni mwenye makosa. Yeye Fred na midevu yake kama brashi la nani la kusugulia sinki.
Hilo nalo neno shoga yangu. Kwa hapo tu nakusifu umefanya vizuri. Japo mimi nisingeweza kwenda kumchamba huyo Fred. Nikusifie tu shoga yangu kwa hilo. Ila ndo uwe makini, siku nyingine unaenda kumchamba atakubutua.
Shoga yangu sio kulopoka. Kusema kweli mimi nimemwambia ukweli tu. Yaani kama kujisikia vibaya atajisikia vibaya. Na kama ni mtu mwenye akili zake basi ataenda kukaa na kufikiria maneno nilomwambia. Yaani yule ni mchafu.
Ila kweli kazidi na yule, aone hata aibu kutembea na mke wa rafiki yake. Ha! Uchafu mwingine tu.
Ila leo watu wamenichosha.
Ah.
Haya poa.
Ni walibombani.
Haya poa. Ila kusema kweli kila nikikutana naye ukweli nitamwambia.
Happy do day, I'm so happy, I'm so happy do day. Ushangwaya, shuku shamnala, wishawana, chakitakana. Ah, we. Basi. Mambo vipi lakini?
Poa. Yaani leo sijui hata nimekutana na balaa gani.
Asini hapa ni kama vile umeokota dodo chini ya mnazi.
Kwa hapo alokota dodo nani sasa, mimi au wewe?
Wewe umepata bahati. Wangapi wanaenda hadi kwa waganga, cheke cheke tumpate katongo, cheke cheke tumpate katongo, lakini never. Na wakataga mimi tu. Siwataki. Kwa hiyo hapo umepata bahati. Hakika kabisa.
Nimekusikia.
Yaani wewe ni mojawapo, yani ni kama vile umepata fursa kidogo tu. Yani ulivyo mrembo hivyo, handsome boy na mimi beautiful. I see.
Kwa mzuri kweli mimi mzuri. Wala sikatai. Lakini uko kunielewa mimi kutembea na wewe. Haki ya Mungu. Kwanza mimi nikajua labda umenisimamisha unaongea maneno ya maana au la unataka kumchukulia vijora mkeo. La, yani tunanitongoza.
Sasa mimi ni mteja wa maana. Mimi hivi mimi nguo zangu sio za kununulia njiani. Kwanza mimi naendaka shopping market. Shopping. Unaona? Sio kununua vitu mitumba. Wewe unaona ninavaga mitumba mimi? Mimi sio kuvaa mitumba. Hazi yangu ni ya juu, brand kubwa. Kwa hiyo kama jinsi ninavyokuambia, wewe hapo umeshapata, kwa jivunie kupata mwanaume mzuri kama mimi. Beautiful, ye chance, ye the business. Unaona? The fashion. Yani dada. Dada. Unapoongea ongea hapa, hebu eleweka. Yaani hapo umempata mtu mmoja mrefu, mtu mmoja aliyepanda juu. Unaona? Yaani wewe. Bahati. Hebu changamkia fursa.
Sikiza nikwambie. Yaani mimi kutoka nawe sahau. Kwanza hapa toka nifike nasikia harufu hata siielewi. Yaani sijui gari la ng'ombe limepita au ndo limepaki. Mara mwisho kuoga kwanza lini?
Unadharau eh? Yaani wewe hasa hivi umeanza kunifananisha gari taka, gari la ng'ombe, gari la nini? Hebu nisikilize nikwambie, tuheshimiane. Usinione mimi nimesimama hapa, nimekusifia kila kitu beautiful nini na nini, ukaniona mimi sifai. Mimi mwenyewe nafaa. Mimi mwenyewe ni mtu mmoja hatari. Mimi mwenyewe ni mtu mmoja ambaye watu wananitafuta. Kwa hiyo ndugu yangu tuheshimiane. Japokuwa nakupenda lakini hapo mnataka kuvuka mipaka. Kwanza watu wakisikia tu kama unaniita hivyo, watakuja wakupe adhabu wewe. Watakuja wakupe adhabu. Mtu handsome kama mimi, katongo katongo unaniita gari taka. Dada, hebu kuwa na heshima, kuwa na hekima. Umekutana na mtu mzito.
Sasa mwenyewe unajiona uko sawa hapo.
Kwanza nilikuwa nakujaribu tu, cheki mwenyewe kichwa kama boga. Alafu leo unaanza kunitambia nini nini nini. Bebe. Hey. Mimi kabisa waka nikiangalia kama mimi watoto wazuri wazuri ndo wananipendaka mimi. Alafu wewe leo hii unianza kunilingishaka wewe. Unanionaje wewe? Mimi bei kali. Mimi bei kali. Sikiza nikwambie. Sitaki ujinga.
Hebu nenda kachunge kule. Wenzako wanakusubiri, mbuzi wenzio, sijui ng'ombe wenzako wanakusubiri huko.
Kama vile kitu unaniambia kitu kidogo, basi hakuna shida, lakini ujirekebishe. Hanso happy dude, hanso happy dude, kula kunywa na kudansi, kunywa ku ololo, cho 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 cho, ololo, cho cho cho. Wewe kwa makini na mimi.
Wewe, wifi yako yupo? Sina kuuliza zezeta sijui msukule wewe, wifi yako ipo ndani? Usijui upoje? We Zuu. Zuu.
We Amina, kuna nini hapa?
Huyu wifi yako usizezeta wenu hapa si mnamfuga huyu. Kantemea mate. Ona nilivyochafuka, kantemea mate uzezeta wenu.
Kakutemea mate?
Ndio kantemea mate.
We msukule. Nilikwambiaje kuhusu wageni wangu? Eh? Nilikwambiaje kuhusu wageni wangu? Eh?
Pige pia za huyu.
Ehe, rudi wapi?
Wewe njoo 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 hapo, njoo.
Aibu.
Ya, nimerudi. Shida nini? Kama vile bahati nyinyi watoto. Kwani unipate nini jamani?
Hebu kwanza kelele wewe.
Hivi unamjua shoga yangu?
Huyu ndio ule zimu nilokuambia ili limenitongoza, ndio zimu lenyewe hili.
Kaka ana haya. Hadi wewe kutongoza kumbe?
Jamani.
Kaka ana haya.
Kwani kuna maajabu kwa watongoza nyewe yote? Kuna maajabu. Sisi wanaume tunaruhusiwa kuoa hata wanaume 15. Kwani kuna maajabu? Mimi kwa jinsi mnavyopendana nyinyi, niko tayari napangishie chumba hiki kimoja. Maana nisije nikahangaika mara leo huku mara huku. Maana nikichoka hapa nakuja hapa, nikichoka hapa nakuja hapa.
Kwa nini Mungu umeruhusu niyapitie
Kwa madakika tu yani jamani. Msiwaze jamani.
Hebu kule. Umuoe nani wewe?
haya? Kwa nini mimi kila siku shida?
Yaani katika hao 15 sisi naomba ututoe. Sijui unatuelewa? Swazi yako awe swazi yetu.
Nimepigwa zongo, nimepigwa zongo.
Uishie hapo hapo, usitutie nuksi saizi.
Nitoe tu shaka kwanza. Mimi si msinione hivi hivi. Mimi na hela. Japokuwa tu ndo hivyo blandi zangu ndo hizi, lakini na hela. Vitu vya Dubai, vitu vya Afrika Kusini, Amerika, hamuogopi jamani? Jamani, mimi nawapenda nyote. Kwa siwachezei na hiyo nitazima cha kwanza. Yaani hilo mshukuru cha kwanza.
Wewe mwenyewe pa kukaa pana kushinda. Unalala kwenye zizi la ng'ombe, utaweza kutupangia sisi chumba?
Shoga yangu. Bora hata kwa kulala kwenye zizi za ng'ombe. Huyu kaka mimi kila siku nikikutana naye na mavazi haya.
Naweza eh. Kwa nafikiri siwezi? Mimi naangalia tu hivyo. Mimi naweza.
Yaani ananuka kibeberu, si kibeberu, puya si puya, ina hataeleweki.
Kibeberu ni harufu ambayo mtu unaweza kaivumilia. Lakini huyu baba gari la ng'ombe lile ambalo halijaoshwa wiki nzima. Jinsi gani unavonuka. Kuoga yako yenyewe shida.
Afu anataka wanawake wawili. Nitahudumia, nitaweka chumba kimoja. Yaani wewe mwenyewe kuanzia kichwani mpaka miguuni anakushinda.
Anatuwezi.
Utatuweza sisi?
Hatuwezi wapi?
Tawapeleka Ulaya kuwafanyia. Mbona kwa hivyo lakini? Mtoto watu mnanichamba we. Mimi nina hela, nyinyi nikubalieni tu, mimi nina hela, mtarizika yenyewe.
Haya ni maajabu jamani. Yaani yeye mwenyewe anashindwa tu kofia kununua mpya, viatu kununua vipya, anataka kutupeleka sisi Ulaya.
Kwanza umeviona vile viatu vyake vilivyotoboka kabisa.
Shoga yangu atakuja kututia nuksi tu saa hizi. Jioni.
Na hilo singi shoga yangu lotia dogo. Mimi nakuongeza kabisa.
Sophie. Shida nini mdogo wangu? Why? Mbona lia? Shida nini mdogo wangu? Mbona lia?
Oh, mume wangu, karibu.
Ah, asante. Vipi, mbona Sophie analia? Ana shida gani?
Analia. Sijui ana shida gani kwa kweli. Maana amekula, ameoga, amefanya kila kitu, ndo nimemtoa hapa nje apate hewa.
Ndiyo basi kuniambia mimi kaka yako. Shida nini mamangu?
Wifi, unalia nini? Shida nini? Sema sio mbaya. Wewe nenda ndani, kila kitu nishaandaa. Mimi nitashughulika naye.
Sawa.
Pole sana shemeji kwa changamoto unayopitia. Lakini tambua hii ni mitihani tu. Rafiki yangu atakuja atakaa sawa. Mimi mwenyewe naumia sana kwa hali aliyokuwa nayo. Tupo pamoja kama nilivyokuahidi, bega kwa bega mpaka nahakikisha anakuwa sawa. Cha msingi ni kumuombea, ni kumpatia dawa kwa wakati na kumforce chakula apate kwa wakati. Hakika sitokuangusha na nafanya haya yote kwa ajili yako. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kama leo ilibidi niende kazini, lakini nimekuja kumjulia hali rafiki yangu. Yote kwa ajili yako wewe. Kwa kuwa na amani. Alafu na kisumu hichi utamchukulia hata matunda. Shika tu sijali. Tambua kuwa nakupenda sana.
Kumbe rafiki, nafiki rafiki, msaliti ulikuwa hakika kwenye dunia adui, adui atoki mbali. Leo naumia kwa sababu ya rafiki wa karibu. Sijategemea kama ungefanya hivi, umenipiga ZONGO, unataka kunioa chongo, lengo kuniua kwa sababu ya mwanamke. Moyo wangu unuma maumivu, nashindwa